Kiambu wamewashauri wakazi wa eneo hilo kutotumia mafuta ya kupikia waliochota baada ya lori lililokuwa likisafirisha mafuta hayo kuhusika katika ajali katika eneo la Gitaru. Wairimu Wasike na taarifa hizi na nyinginezo katika mseto wa kaunti.
Katika juhudi za kupambana na walaghai wanaonyanyasa wakulima kwa kuwauzia mbolea ya ruzuku, serikali itaanzisha usajili wa kidijitali. Aidha, serikali imeanza kuwasajili wakulima kote nchini ili kurahisisha shughuli za usambazaji wa mbolea ya ruzuku.
Kwa sababu tunataka kuwafanyia mpango njema ya kuhakikisha ni njia gani tunaweza kusaidia wakulima, lakini hatuwezi saidia wakulima kama hatujajua idadi yao ni ngapi. Hatuwezi saidia wakulima kama serikali kama hatujui wanapanda mbegu gani.
Shirika la Maendeleo ya Kitaifa la Marekani USAID limezindua mradi wa dola milioni 24.8 ambao unanuia kunufaisha wakazi wa maeneo yanayokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huo ambao utadumu kwa muda wa miaka 5 unapania kupiga jeki shughuli za uzalishaji na pia matumizi ya nyumbani. Kaunti ambazo zitanufaika ni kama vile Isiolo, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Kitui, Makueni na Taita Taveta. Katika kaunti ya Kisumu ni kuwa kampuni ya Waterbus ambayo hutoa huduma za usafiri katika Ziwa Victoria kaunti ya Kisumu imeingia katika ushirikiano na kampuni ya Luanda Kotieno kwa minajili ya kuimarisha shughuli za usafiri. Mwenyekiti wa kampuni ya Luanda Kotieno George Owuor Otieno alisema kuwa uamuzi huo utasaidia kutatua mizozo ya ufuoni.
We're very excited about the continuation of our relationship here with the Luanda community, where we see us working with the community to further develop and strengthen the safe, efficient and fast water bus.
Beatrice Kageha, Look Up TV.